Sisi viongozi wa umma tuna wajibu wa kutoa mwelekeo na namna ambavyo mategemeo ya wananchi kwetu lazima waelewe tunakwendaje na tuna maboresho gani katika kuifanya halmashauri ya manispaa Temeke iende. Kwanza niseme halmashauri ya manispaa Temeke inakwenda vizuri sana, na kama viongozi tumekuwa na mipango mbalimbali ya kuhakikisha tunafikia malengo katika swala la kuhakikisha wananchi wanahudumiwa, na ndio lengo mama la halmashauri. Tutoe huduma kwa watu, lakini huduma zenye ubora, zenye tija, na mwisho wa siku hata wananchi waone faida ya sisi viongozi wao kuwa hapa ni nini. Kwa hiyo maana leo kuwaita ni kuwaeleza wapi tumetoka, wapi tunakwenda na nini tunakitarajia tukifanye kwa faida ya manispaa yetu ya Temeke. Lakini tu Temeke inakwenda vizuri, na nikianza katika jambo la kwanza, kama mnavyojua, halmashauri imefanya jitihada za makusudi kuhakikisha asilimia 60 ya fedha zinazokusanywa kutoka katika vyanzo zinatumika katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Unajua sisi tunakusanya fedha nyingi. Temeke ni kati ya halmashauri kubwa sana Tanzania. Na kama mnakumbuka, kwa mwaka uliopita wa fedha wa 2021 manispaa yetu ilipanga kukusanya bilioni 33.8. Ni pesa nyingi, lakini katika lengo hilo halmashauri yetu kwa mwaka huo uliopita wa fedha wa 2021 tulikusanya bilioni 35 ambayo ni asilimia 104 ya malengo ya makusanyo. Na kwa mwaka huu wa fedha tumepanga kukusanya bilioni 37. Na kama juzi mmesikia halmashauri yetu katika taarifa zilizotolewa na TAMISEMI, katika robo ya kwanza mpaka pale ilikuwa imekusanywa karibu bilioni 9.4. Lakini tunapozungumza hapa leo, ukiniuliza halmashauri ya manispaa Temeke imekusanya nini, tunapozungumza leo tuna karibu bilioni 11.5. Tumefikia asilimia 31 ya malengo yetu kwa mwaka huu wa fedha, ambapo tuna malengo ya kukusanya bilioni 37.7. Kwa hiyo Temeke ni manispaa kubwa, na sisi viongozi wenu tulioko hapa ni wajibu kueleza kuhusu mwenendo wa makusanyo, lakini kueleza kuhusu mikakati mbalimbali tulionayo katika kuhakikisha wananchi wanafikiwa na maendeleo. Lakini pia hata tunapokuwa na mazuri pia kuyasema. Kwa hiyo katika lengo la makusanyo kwa mwaka huu peke yake mpaka sasa tunapozungumza tayari tushafika bilioni 11. Tumeianza robo ya pili na malengo yetu ni bilioni 37. Kwa hiyo ni hatua nzuri, na lazima nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutuunga mkono na kulipa kodi, kulipa leseni na kulipa mapato mbalimbali yanayostahili kwa halmashauri, kwa sababu uhai wa halmashauri ni mapato. Kwa kupitia nafasi hii na wananchi wa Temeke, kwanza niwapongeze kwa mwenendo wa hiari wa ulipaji unaoendelea, lakini pia kuwasihi kwamba kile wanachokilipa ndio kinachotufanya hata sisi viongozi tuzidi kuiendesha halmashauri vizuri. Lakini tunapotafuta malengo ya makusanyo pia tunakuwa na mikakati mbalimbali. Mojawapo ya mkakati mkubwa sana tuliojiwekea ni kushirikiana na mamlaka ya mapato TRA na kuomba taarifa za walipa kodi na kuhakiki wafanyabiashara wapya, kwa sababu kila siku wafanyabiashara wanapatikana mitaani. Sasa tunapokuwa na taarifa za pamoja kati yetu na mamlaka ya mapato, tutazidi kuboresha zaidi taarifa zetu za mapato. Lakini pia moja ya mikakati yetu mingine ni kukagua hesabu za walipa kodi ili kuhakiki usahihi wa malipo. Kwa mfano katika swala la service levy tunazokusanya kwa wananchi, ni wajibu tuwe tunazihakiki zile taarifa mara kwa mara. Kwa hiyo moja ya mikakati yetu tulionayo katika kuhakikisha tunavuka lengo la mapato ni kuhakikisha pia tunahakiki taarifa zetu na kuwapa walipa kodi pia ari ya kulipa kodi. Sisi namna yetu ya ukusanyaji wa kodi kwa watu tunatanguliza sana kwanza elimu, na tuko tayari kuwapokea, na hata watu kama wana malimbikizo wafike waone, watengenezewe namna ya utaratibu wa kulipa. Sisi ajenda yetu kubwa katika halmashauri ya manispaa ya Temeke kila siku ni mapato.